Nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Mchungaji Peter Msigwa. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chadema kwa miaka 10. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano, yani Iringa, Mbeya, Njombe, Rukwa pamoja na Songwe. Na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama cha Chadema kwa miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo naijua Chadema ilivyo. Leo ndugu zangu, nimesimama kwenye umma huu, kwenye halaiki hii, nikiwa mnyenyekevu kabisa, hasa baada ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Samia Hassan Suluhu kunipokea na kunikaribisha kuwa miongoni mwenu. Wanakawe, na nyie mnanipokea? Mnanipokea kwa mwenzenu? Asanteni sana. Sasa nimekuja kusema nini na nimekuja hapa kufanya nini? Wajibu wangu mkubwa kama mwanachama ni kukijenga Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha tunashinda serikali za mitaa, udiwani, ubunge na urais mwakani, wapinzani wasipate kiti hata kimoja. Na nina sababu za msingi kwa nini wapinzani wasipate. Nimekuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa zaidi ya miaka 20. Nilipokuwa nimetoka masomoni South Africa, nikakuta vuguvugu la vyama vingi limepamba moto. Walisimama viongozi baadhi wakatuvutia kwa sera nzuri, kutuaminisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekosea, kimeshindwa hapa, hakiwezi hapa. Tukawaamini kwa maneno yao matamu, tukaanza kuwafuata, tukawasikiliza, hatukuwaelewa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vyama vingine kulikuwa na misingi ambayo ilivutia vijana, ili attract vijana. Vijana wengi waliaminishwa, wengine waligoma vyuoni, wengine waligoma mashuleni, kwa sababu maneno yaliyosemwa na baadhi ya viongozi yalikuwa yanavutia, lakini kumbe ulikuwa ni uongo. Akaja akaleta dira. Tulikuwa hatufanyi mikutano ya hadhara. Akakaa tena, chama chetu kikataka kikae naye peke yake. Bahati mbaya sana, hata yale ambayo kama chama tulipanga mambo 10, tukampelekea rais na serikali. Nkurunziza alipokwenda kule, akaacha kushughulika na mambo 10, akaanza kushughulika na mboga zake zilizoharibiwa. Nkurunziza alipokwenda kule, akaacha mambo ya msingi ya chama. Kwenye chama hiki kabla ya Samia Suluhu Hassan, wakati wa uchaguzi kuna watu walipoteza ndugu zao, kuna watu walikimbia nchi, kuna watu waliuawa, kama rafiki yangu Heche mdogo wake aliuawa, Wenje kaka yake aliuawa. Watu wengi walipoteza haki zao, wengine zilipotea kisaikolojia. Nkurunziza alipoenda yeye akawa anashughulika na mboga zake na bilikanasi, akaacha kwamba chama kinamtuma kwenye maliziano tushughulike na nini, akawa anafanya mambo yake binafsi. Tumekuwa tukipiga kelele kwamba tume ya uchaguzi haiko huru. Tumekuwa tukipiga kelele tunataka katiba mpya. Ndugu zangu, it's very sad, inatia huzuni. Chama chetu, katiba ya Chadema inasema uchaguzi wa ngazi ya chini utasimamiwa na ngazi ya juu, kwa maana kwamba uchaguzi wa msingi utasimamiwa na tawi, tawi itasimamiwa na kata, kata itasimamiwa na jimbo, jimbo itasimamiwa na wilaya, wilaya na mkoa, mkoa na kanda, kanda taifa. Nkurunziza alipoona uwezekano wa kubaki madarakani haupo, akaleta kitu kinachoitwa operation. Chaguzi ndani ya chama cha Chadema zinafanyika kwa operation. Kuna watu wanaitwa ZOC, yani Zone Operation Commander. Hawa ndio wanasimamia chaguzi mpaka kwenye kata na misingi, kinyume kabisa na katiba. Wako watu wanaitwa majo, hawako kwenye katiba. Na ningemuomba Mheshimiwa Mtungi afuatilie jinsi vyama hivi vya upinzani ambavyo vinataka kuleta vurugu katika nchi vinavyoendesha mambo yao ndani ya vyama vyao.